Yes, this is Open Talk once again. Can you imagine? It is Wednesday night again. And we come to you right wherever you are. We come to your home. We come to your hospital. We come to your car, to your phone. We come in the name of the Lord. Remember, Open Talk is a program with One Accord Television coming to you to give you information, to bring in correction, to bring in rebuke, reproof, to bring in direction, whatever the Lord puts in us. Na msingi wetu ni neno la Mungu. That is our foundation. Ya kwamba we are founded on the word of God. So whatever we say, whatever we do is based on the word of God. And I pray that tonight you will capture something. Our guest tonight is a couple. Our guest tonight is a couple, and this is Pastor Paul Macharia Gakumo and Agnes Gakumo, Agnes Macharia, Agnes Waithera wa Macharia. This is a couple, a pastor couple, all the way from Ongata Rongai, and they have come to be with us tonight so we can talk. You know, in Open Talk, you talk, or I talk, we hear one another, and we move on. And so that we can be able to move on, maybe I'll ask Paul, Pastor Paul, si ujiintroduce bwana.
Okay. Kwa majina yangu naitwa Paul Macharia Gakumo na nimezaliwa Gatundu.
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 Hapo hapo karibu jirani wa president hapo.
Gatundu South.
Ah, sawa. Ehe.
Mahali panaitwa Gitwe.
Ala.
Sasa kuokoka, nimeokoka kanisa ya Deliverance Church Gitwe. Na kuoa nimeoa mji ingine iko hapo juu inaitwa Ituramiro.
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 Wewe ndio umetoka Ituramiro? Unajua mimi niliposikia hiyo Ituramiro mara ya kwanza kabisa nilifikiri ni kukaa vibaya.
Yes.
Ati ni mahali watu wanakaa vibaya.
Hapana.
Ituramiro. Kumbe leo ndio nimejifunza.
Ni mahali miro ilikuwa inatengenezewa ya kulima.
Miro, unajua kuna watu hapa wajui miro ni nini? Mnafikiri miro ni milo. Hapana, sio milo. Miro ni ile ilikuwa ni mbao ya mti ya
Kulima.
kulima na kuvuna sweet potatoes na potatoes ndio zisikatwe na panga.
Yes. Yeah. Kweli.
Miro. Yeah, sasa naelewa bwana. Nashukuru.
Sasa hapo ndipo nimeoa. Nilioa 203.
Ala.
Na tukakaa huko Ushago. Sasa kutoka hapo ndio 204, 206 tukakuja Ongata Rongai.
Ngoja kwanza tujue ulioa nani bwana. Unajua tujue unajua unasema tu nilioa.
Okay.
Ngoja tujue ulioa nani.
Okay.
Hey, Agnes.
Okay, naitwa Agnes Waithera Macharia. Nimetoka Gatundu. Itũra rĩtagwo Ituramiro, hiyo Ituramiro hiyo.
Hiyo kijiji.
Hiyo kijiji. Niliolewa na Paul Macharia. Yeah.
Ala. So mahali ulizaliwa mahali watu wameokoka ama ulizaliwa katika familia ya kawaida tu?
Nilizaliwa mahali watu wameokoka, lakini wanashiriki kanisa la Catholic. Sasa ni Wakristo. Yeah.
Ulizaliwa mahali ni Wakristo, wanaenda Catholic.
Wanaenda Catholic, yeah.
Hiyo Unajua kuna nini lazima pawe na mpaka pale. Kwa hiyo kuna watu wanaamini ya kwamba hawaokokagi, wengine wanaamini ya wanaokoka. Wacha niwaambie story. Siku moja nilikuwa nahubiri huko mahali panaitwa Ndunduri. Mimi nimehubiri, nimehubiri, nimehubiri. Watu wa Ndunduri wanakaa huko mbali na maduka, hawakuji. Mimi nawaita simkuje, hawakuji. Kulikuwa kuna manyunyu manyunyu. Nilipomaliza kuhubiri nikasema okay, sasa nataka kuwaombea. Wale mtaka kuombewa mkuje karibu. Akachukua hatua moja kutoka kwa varanda ya duka. Nikamwambia si mkuje karibu. Hawaji. Nikasema kama unataka niwaombee mkuje karibu. Hawaji. Na mimi nikanoki nikasema nini shauri yenu? Si kama wewe ni mgonjwa, si wewe ndio unasikia uchungu. Kama uko na shida, si wewe ndio uko na shida. Mara ya mwisho kama unataka nikuombee uje hapa, kama humtaki mkae. Watu 9 wakaja pale mbele. Walipokuja nikaanza kuuliza moja moja, wewe umeokoka? Hapana. Ungependa kuokoka? Eh.
Wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka wa tisa alikuwa ni mama moja mwembamba ambaye amejifunika na leso. Unaona huyu mama ana shida. Nikamuuliza, unataka kuokoka? Hapana, hapana. Umeokoka? Hapana. Unataka kuokoka? Hapana. Kamuuliza kwa nini? Akasema kwa dini yetu hakuokokagwi. Kwa hivyo najua kuna watu ambao hawaamini ule wokovu. Hiyo ndio huyo mama alikuwa ananiambia. Nikamwambia sio dini, anayeokoa ndiye anaponya. Akasema kwa dini yetu hakuokokwi. Nami nikashindwa sasa nimuombee namna gani? Nikaondoka. Mungu akanizungumzia, hapana, nenda muombee. Nikapiga gurai, nikarudi pale, nikamwambia nitakuombea. Akaniangalia akaniambia, unajua niko kwa jukwaa, akaniangalia hivi akaniambia, na ndukahoere na ngoro njũru we, usioniombea na ngoro mbaya.
Eh.
Nikamwambia hapana, nitakuombea vizuri.
Eh.
Sikujua huyo mama alikuwa ni mgonjwa na shida ya maini, ilikuwa imefura. Ameenda mahospitali nini, amefungiwa vitu vingi, amebaki ya kunywa maziwa na kama ni cabbage ya kuchemsha bila tena chumvi. Sasa wakati nimemuombea, amesikia ni kama balloon imechomwa ndani ya tumbo yake, imeenda hwa. Akatoka pale akaenda akaingia nini kwa hoteli hapo, akanunua chapati ilikuwa inaitwa karara nusu, chapati nusu, akafunga na gazeti, akaenda nyumbani akachemsha turungi. Ameketi pale anakula na turungi, chapati na turungi. Si mume wake amekuja, amekuta mama anakula chapati na turungi. Amemwambia mama fulani, hawa watoto nataka kuachia nani? Ulikatazwa hizo vitu. Leo hata ukilia namna gani, mimi siendi hospitali yoyote, hiyo siendi na sitoi pesa ingine. Mama akamwambia siri, unajua nilienda pale center nikakuta watu wanasema kuna daktari mwingine anaitwa Yesu akaniponya. Akaambiwa shauri yako na hiyo mambo yenu, mimi siendi hospitali, wacha hata ukilia namna gani. Kwenda kulala, mzee alali, anangoja asikie mama akilia. Mama naye amelala fofofo the whole night. Wakati ambapo wameamka, mzee anashindwa ni nini, anasema nitokuona, anangoja the following day, mama hana shida. The following day mama hana shida, mpaka ilipofika nini Jumamosi, akamwambia mzee, ndiye alimwambia mama, hiyo kanisa ni mzuri, uingie hapa ndani ya ghala upige debe mahindi debe ngapi?
Mbili.
Mbili, upeleke kwa hiyo church. Mama alikuja kanisani Jumapili na mahindi debe mbili.
Debe mbili.
Akatuambia, mnakumbuka yule mama alikataa kuokoka? Ni mimi. Ndio, si ametoa hiyo story. Ndio akasema sasa mimi nimekuja kuokoka. Hiyo story yote imetoka. Kuna watu wanasemaga wameokoka, wengine wanasema hawajaokoka.
Hey.
Lakini anyway, sawa umezaliwa pale Gatondo, Ituramiro, alafu ukaolewa pale Gitwe. Mko na watoto?
Nikaolewa. Tuko na watoto, watatu.
Ala.
Yeah.
Wavulana, wasichana?
Wasichana, tuko na wasichana watatu.
Wasichana watatu.
Yeah.
Kwa hivyo nikihubiri nitafute ndugu ambaye ana wavulana watatu, ni wa introduce.
Hey.
Yes, Paul.
Yes.
Sasa mkawa mko pale nini pale Gitwe, mkaka mlitoka huko lini?
Tulitoka Gitwe 2006 ndio nikakuja Ongata Rongai, na sasa kufika Ongata Rongai ni nilipooa kutoka kule nyumbani, sikuwa pastor, nilikuwa mwinjilisti na nilikuwa nafanya kazi ya seremala. Na sasa nikifanya kazi ya seremala, kazi ikapungua huko nyumbani. Kuna mahali tulihamia panaitwa Gekule, huko hata hakuna watu. Mtu akishakuwa mkubwa anatorokea Nairobi.
Ala.
Huko ni kwa kahawa, hakuna hata majani, kahawa ilikauka, ni kugumu. Mtu akikuwa mkubwa tu anakuja Nairobi. So hakuna hata vibarua hakukuwa nazo. Nikafikiria kukuja Nairobi, ndio nikakuja Ongata Rongai. Ongata Rongai nikajiunga na hilo kanisa la Grace Glory, na tukawa tunaendelea pale nikiwa chini ya mchungaji anaitwa Gure. Yeah, pale Ongata Rongai.
Okay.
Yes.
So kanisa umesema inaitwa King's Glory.
Grace Glory.
Oh, Grace.
Yes.
Grace Glory. Okay. Na mpaka sasa bado mko pale Ongata Rongai.
Tuko bado Ongata Rongai, ingawaje mwaka wa 2011 nilienda Masai Lodge nikafungua kanisa hapo ambayo nilikaa kama miaka 5 alafu nikafunga.
Hiyo nitawaambia kwa nini nilifunga baadaye.
Oh. Kwa hivyo ulikaa chini ya mchungaji alafu ndio ukaenda Masai Lodge.
Akanituma Masai Lodge, nikafungua kanisa.
Ukafungua kanisa pale.
Yes. Nikakaa miaka 5, alafu kanisa baadaye nikafunga.
Sasa wakati ambapo mko pale Masai Lodge, oh, kama mke wa mchungaji, maisha ilikuwa namna gani?
Wacha niseme maisha ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu juu tuliendelea vizuri, watu wakaanza kukuja kanisani, lakini ikafika mahali watu wakaanza, yani wakuji, leo wanakuja watu 5, hiyo Sunday ingine wanakuja watu 3. Sasa nikashindwa ni nini, lakini nikakuja kujua baadaye kuna marafiki ameungana na wao.
Oh, sawa.
Yeah.
Sasa maisha ya ukiwa pale Masai Lodge mahali mmeanza kanisa, mlikuwa bado mko na ushirika na lile kanisa lilikutuma ama hiyo ushirika haukuweko?
Yes. Tulikuwa na ushirika na hilo kanisa na mambo ilikuwa inaendelea vizuri. Ingawaje nilipata shida nyingi, na shida ambazo nilipata ni za kulipa rent, sababu nililipiwa rent miezi 2. Sasa huko kwingine tujisukume, kwa sababu nilikuwa nimeulizwa utawezana na hii mambo ya rent, kulipa church, tukikulipia miezi 2 utakuwa sawa? Nikasema nitakuwa sawa. So tukalipiwa miezi 2, sasa tukaanza kuendelea, tukawa na mambo magumu, kulipa rent ya kanisa, kulipa nyumba yangu. Hata wakati mwingi tulikuwa tunafanya fundraising after 3 months ili nilipe rent ya kwangu na rent ya kanisa. Yes.
Unajua mimi pia nilianza square one bila chochote, na nilianza Old Town Hall Nakuru, lakini wakati nilikuwa nalipa shilingi 200 kwa kila Jumapili, 200 kila Jumapili, lakini sikuwa nalipa rent kwa sababu nilikuwa kwangu nyumbani, nilikuwa kwa kanyumba kangu nikiwa mwalimu, nilikuwa mwalimu, so nilikuwa nimenunua kaplot nikajenga kanyumba, hapo ndio nilikuwa naishi, lakini bado nilikuwa na machallenge.
Aha. Aha. Nakuru. Aha. Okay.
Machallenge ilikuwa ni mengi, na ni watu wachache sana wanaelewa yale machallenge mchungaji anapitia wakati ambapo anaanza kanisa, kwa sababu kuna mafikira ya kwamba unaanza kanisa kwa sababu kuna pesa zinatoka Marekani ama zingine zinamwagika kutoka mbinguni usiku zinakuja ndio unatumia.
Yes.
Na pia hata mawazo ya mchungaji hapa kwetu na kwingineko, kuna watu wanaona pastor ni ATM, pastor ni polisi, pastor ni daktari, pastor ni lawyer, pastor ni kila kitu. Na pengine huyu pastor naye ana shida zake na hawajui ya kwamba pastor ana shida, ana nini, ana shida zake. So ili mkaweze kufunga kanisa, ni dalili gani ulianza kuona ama ni vitu gani ulianza kuona ndio hali ikawa inabadilika? Ni vitu gani vilileta mabadiliko?
Okay, nililemewa kulipa rent na nikawa niko na miezi kadhaa, na mwenye alikuwa amenikodisha mahali ya kanisa akaniandikia barua mahali nilikuwa nakaa kwa nyumba, nikaambiwa nitoke, niko na miezi 3. Ili mambo ilienda ikakuwa gumu, na sasa hata mama akaanza kuniambia, sasa hii mambo ulikuwa umesikia mwito kweli? Mi naona kama hukuwa umesikia mwito, kwa sababu ninaona shida zinakimbizana na sisi sana, na ninaona ni kama hatutaweza. Kwa hivyo, na kwa sababu wamesema tutoke ama wachukue vyombo, wachukue viti, sasa unaona tufanye namna gani? Sasa mambo ilikuwa gumu na ikawa hatuwezi kuendelea. Yes.
Na wakati huo bado kuna watu kanisani ama watu wamehepa?
Kuna wakati ilifika watu wakawa, kuna mistake nilimake, sababu niko na stress mingi, nika make mistake. Wakati mwingine ninaongea nikiwa na hasira, Wakati mwingine ninaongea kama ninapiga mtu nikiwa kwa madhabahu kwa sababu niko na mambo inanisukuma. Ile ya renti ya kwangu, school fees ya watoto. Sasa ikawa kuna mambo mengi ilikuwa inanisukuma mpaka inanisukumia najipata ninaongea stories za watu. Kama najipata ninataka kucorrect mtu nikiwa kwa madhabahu. Sasa huyo mtu anaenda. Kuna mzee mmoja nilitaka kumcorrect nikiwa kwa madhabahu. Na huyo mzee alitoka nikiendelea kuhubiri akachomoka, akaenda, mke wake akachomoka, wakaenda. So that time nilipata hiyo shida juu niko na stress na nimeshindwa kustahimili hii stress na nimeshindwa kuimanage. Hiyo mambo ikawa imekuwa too much to me na ninajipata ninapiga washirika. So wakawa wanatoroka hapa na pale, na wao wakagundua niko na shida fulani. Yes.
Wewe mwenyewe ulikuwa na shida. Najua ulikuwa na shida hiyo, shida ya stress ambayo inatokana na hii mambo. Lakini ulipoanza hukuwa na hiyo shida.
Ni kweli.
Si lazima hiyo ilifika mahali maybe maisha ikabadilika ama wewe mwenyewe perspective yako, maoni yako ikabadilika. Ni kitu gani kilitendeka?
Okay. Wacha niseme wakati nilikuwa na hizo stress, unajua mchungaji hawezi, kuna mambo hawezi ambia washirika. Tuseme mchungaji amelala njaa, hawezi ambia mzee wa kanisa nimelala njaa, ama ambie mzee wa kanisa nipatie kitu kidogo ama ninunulie ruga. Hizo mambo zilikuwa mengi sana na nikawa na tushinda hapa na pale, na sasa nikawa ninatafuta yule mtu ninaweza ambia hiyo mambo. Sasa nikiwa katika hali ya kutafuta yule ninaweza ambia, nilikuwa na knowledge ya kwamba siwezi ambia washirika na siwezi waambia wale watu hawajaokoka. So wale watu naweza tafutana na wao ni wachungaji wenzangu. Sasa hapo nikitafuta mahali ninaweza empty, ndio nilipatana na kikundi cha wachungaji, these upcoming pastors wa hiyo wakati. It was 205 ndio nilipatana na shida mingi sana. Sasa nikitafuta mahali ya kuempty stress, ndio nikapatana na kikundi ya wachungaji rika yangu ambao wanainuka, wengine wamefaulu, wengine wako na makanisa kubwa. Sasa nikajua hata mimi ninataka kufaulu na ninataka kuwa na kanisa kubwa. Sasa nikawa nikajiunga na wao ili nipate kujua wamefaulu namna gani na wameendelea namna gani.
So wakati wa hizi wakati uko na hiyo hali ya shida, hukurudi kwa yule mchungaji ambaye alikuwa amekutuma pale Masai Lodge, ama ulirudi kwake, ulimwambia zile shida ulikuwa nazo?
Okay, nilipojiunga na hiyo kikundi, kuna kikundi hiyo wakati ndio watu wengi unasikia mtu akisema ya kwamba mimi sitaki kuwa chini ya mtu, mimi hata nataka niregister ministry yangu, sitaki kumonitiwa. Sasa wale watu wakawa wananiweka hiyo mawazo, hata mimi naweza register ministry, hata nikaanza kujipanga ati na nikatafuta majina ile nitaregister ili na mimi nisisumbuliwe na mtu. So ni kama nilidisconnect kidogo na ule mchungaji wangu.
Okay.
Yes.
Unajua nakuuliza hivyo kwa sababu kuna wachungaji wengi sana ambao wanateseka na wanahangaika na wanasikiza wanaangalia hiki kipindi, na lengo letu ni kuwasaidia wale.
Yes. Yes. Ni kweli.
Kwa hivyo ile shida ambayo umepitia unaizungumza ili wasaidie wale ambao maybe wako hapo karibu kuingia katika hiyo shida.
Yes. Ni kweli.
Wakishapata onyo mapema hawataingia katika hiyo shida.
Ni kweli.
So unaona hapo palikuwa na ile kutoka kwa ile covering.
Covering.
Ile covering ulikuwa nayo kwa sababu ya influence ya wachungaji wengine, ukajikuta umeondoka, ukawa ni kama yule prodigal son.
Yeah. Yes.
Tunakumbuka ile mwana mpotevu, prodigal son alienda kwa baba yake akamwambia, we daddy, mimi nimechoka kukaa hapa, nimefikia miaka yangu ya urithi, sitaki kusumbuliwa na mama hapa, na wewe unanisumbua, nipatie urithi wangu.
Yes. Yes.
Akaenda akaingia katika kikundi kingine cha wachungaji wengine na baba mwingine. Hapo ndipo alijikuta nakula pamoja na nguruwe.
Ni kweli.
Tungependa Kama tunaweza kusaidia wachungaji wasiingie katika hiyo hali ya kuishi maisha ya kinguruwe na kula na nguruwe, lakini wanaweza tu kusaidika wakisikia mtu ambaye anasema hivi ndivyo niliingia hapo, nilikuweko.
Mm. Mm. Ni kweli. Mm. Ni kweli. Mm. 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 Eh. Eh.
Sasa wakati ambapo hiyo yote inaendelea, mnazungumza na mama ama we sasa ni wewe mama, chunga watoto, wacha mimi nikatafute mali.
Tulikuwa nikirudi nyumbani, sikuwa sana sana ninataka kumwambia mambo stress ambazo ninapitia sana sana, kwa sababu hata mtu akija nyumbani na uanze kuambia mama imekuwa hivi na hivi na vile na vile, na nilikuwa ninaona naweza jipata ya kwamba hata ule uhusiano wangu na yeye ataanza kufikiria, kwa sababu wakati mwingi hata wanaume wale tumeokoka, unapata ya kwamba hata mtu akioa anataka kuonyesha huyu msichana niko na pesa. Kwa hivyo nilikuwa najikausha ya kwamba hata kama ninapitia mambo magumu ninajikausha, na ninakumbuka
Inaitwa kujikaza kisabuni.
kujikasa kimwanaume.
Kisabuni, kisabuni, ulikuwa umejikaza kisabuni.
Nakumbuka hata wakati nilikuwa namuoa, kuna kiatu nilikuwa nimeomba mtu ya white na kuna jacket ya leather nilikuwa nayo. Hata wakati nilimuoa alinikuwa ananiuliza ile jacket na ile kiatu zilienda wapi? Zilikuwa nimeomba mtu
Ilikuwa ni ya kuwazima.
ili anikubali. Kwa hivyo hiyo mambo sikuwa naiongea sana ati ya shida. Ili sasa mke wangu afurahi. Nilikuwa naongea mambo makubwa makubwa. Namuonyesha vile nitambeba na ndege, namuonyesha vile mambo makubwa, nitampeleka Dubai.
Hapa ni vizuri ajue hiyo maono haijakwisha.
Ehe. Yes.
Hiyo maono haijakwisha.
Yeah.
Kama alikwambia utabebwa na ndege, utabebwa.
Nitabebwa. Amen.
We utabebwa, usiwe na wasiwasi.
Amen.
Hakuna maisha ambayo hayana miteremko na milima.
Ni kweli.
So hata kama haijafika pale, we shikilia pale. Huyu jamaa alisema siku moja nitabebwa na ndege. We ukishikilia pale utaona vile Mungu atawafanyia.
Yeah.
Hebu na tuambie wakati ambapo sasa umeshikana na hiki kikundi, kikundi cha wachungaji ambao wamefaulu, wana makanisa makubwa makubwa, wana ministry zao, hawataki kusumbuliwa na watu wengine.
Mm-hmm. Mm. Yes. Mm. Yes.
Aha.
Wakati nilijiunga na hicho kikundi, wale watu ama wale wachungaji, kuna mambo sikuwa nimewajua. Kuna mambo sikuwa nimeelewa wanafanya.
Aha.
Nilijiunga na kikundi baya bila kujua.
Ala.
Kikundi ya mitume na mapasta wengine na wengine nimekuambia wako na ministry zao na hawako chini ya mtu. Na sasa tulikuwa tunafika mahali wananiambia, Macharia, unajua wewe ni mshamba. Kuna mahali tunaenda maombi, ebu achwa. Sasa nilikuwa ninataka sana kujua ni wapi wanaenda. Sasa siku moja nikataka kujua ni wapi hawa watumishi wanaendanga
Maombi.
maombi, wanaenda kufanya nini? Na siku moja nikaambia mmoja wao, hata mimi, wakaniambia wewe uko na mdomo, utaenda kusema sema mambo huko. Nikamwambia hapana, siwezi sema. Sasa siku moja hao wengine wakakubali twende pamoja. Ndio tu niliingia kwa magari. Sasa magari ikafuatana tukaenda. Tulipoenda tuliingia kwa restaurant moja ambayo kuna tunyumba kule nyuma, kuna sofa set na watu wanaweza jificha pale. Na sasa tukawa tumekaa pale. Tukiwa tumekaa ndio mtume moja akasema, mtume mmoja ambao wale tulikuwa na wao akasema leta kama kawaida.
Moja baadhi ya wale ambaye
Sasa nikaona maglasi imeletwa na imewekwa kitu transparent ambayo hungejua kama maji.
kama maji.
Nikaambiwa hiyo ni yako. Sasa nikauliza ni nini? Nikaambiwa hiyo ni wine kidogo, unaweza kuondoa stress. Nikauliza ni wine eh? Sasa nikahubiriwa kidogo, nikaambiwa hata wahubiri wa ng'ambo sijui wanafanyanga hivi na vile, ndio maana hawana stress. Hapo ndio nilikunywa hiyo glasi, na kumbe hiyo glasi ilikuwa ni vodka zile transparent. Na wale watu wakaniambia Si mbaya, usiogope, hata fulani si yako kwa hii room nyingine. Sasa huyo mwenye nilikuwa naheshimu sana akatokea na akona kanisa kubwa. Sasa nikaambiwa si hata huyu si unaona akona grasi yake. Nikasema si anahubiri, si anaendelea vizuri. Sasa wewe mbona unatetemeka? Nilikuwa natetemeka sana. Nikaambiwa acha kutetemeka, wewe kunywa. Waiter akaambiwa mletee ingine. Sasa ya tatu ikaletwa ikiwa na chupa. Sasa hiyo siku niliigizwa kwa kukunywa, kwa sababu nilikunywa.
Ala.
Yes.
Kwa hiyo maombi ilibadilika, sasa si maombi ikawa ni kukunywa.
Niligundua sasa baadaye kumbe si maombi walikuwa naenda, walikuwa naenda mahali wanajificha, wanakunywa mvinyo.
Wanaenda kukunywa. Sasa siku hiyo ulipokunywa bado ulienda kwa Agnes?
Siku hiyo nilienda na Agnes hangejua kwa sababu kuna mambo niliambiwa. Niliambiwa ukifanya hivi sasa, kwa sababu mke wako ataleta shida, nunua PK. Kule PK uende pale na hatajua.
Ununue nini?
PK.
PK.
Sweet.
Oh, ile chewing gum.
Yeah. Chewing gum inaitwa PK. Yes.
Okay.
Sasa nikakula PK na nikaenda nyumbani na hakujua hiyo siku.
Sasa wewe hukuona mtu anakaa tu ya kula huku hukuuliza maswali?
Mimi nilimuuliza, hey, kwa nini leo unachui na au nini auchui? Yaani atafunangi kitu. Nikamuuliza, ai, leo ni nini? Akaniambia, nimeona tu ninunue ka PK, hata nimekuletea ndio hii. Sasa mimi na mimi nikaanza kuchui.
Na ukaanza kujiu.
Nikaanza kuchui.
Ala, okay.
Yeah.
Sasa hiyo kikundi bado mliendelea nayo ikawa namna gani?
Hiyo kikundi tuliendelea na sasa mimi nilikuwa ninaona ninakosea. Na lakini sasa kila siku hiyo kikundi wanapigiana simu. Kuna masaa kama Monday, si tumehubiri Sunday, sasa Monday wachungaji wengi hupumzika. Sasa Monday kupigiana simu kitu saa 8 tunaenda kupumzika mahali. Na sasa hiyo kikundi kaendelea kunivuta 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 na nikajipata sasa niko pale ninahubiri na ninakunywa. Kwa sababu hata wao wanahubiri na wanakunywa. Na hiyo kitu ilikuwa inatutisha sana na inatushangaza. Wakati sasa tuliona mmoja anahubiri hata crusade akiwa amelewa na hakuna mtu anajua. Sasa tukaanza kuchanganyikiwa. Wengine wetu wakaanza kujaribu. Wa mtu anahubiri na ako hivi na anaona hakuna mtu anajua. Sasa hiyo kitu, hiyo tabia ikaendelea sana. Ninaweza sema kitu hapo. Kuna mambo watu wanafuata. Watu wanafuata gift sana. Gift ya mtu. Mtu anaweza fanya vitu, anaweza fanya mambo akiwa na gift. Tuseme either ni mhubiri ama ni mwimbaji. Unapata wahubiri wengi kipindi fulani wameingilia hiyo mambo, unapata wanakunywa. Waimbaji pia wameshikwa na hiyo mtego. Na unashangaa, hata watu wanashangaa, mbona fulani anakunywa na anakaa kama anafunuliwa nyimbo. Mbona fulani anakunywa na anakaa ni kama anapata maufunuo. Mtu anaitwa Duncan Williams amesema ya kwamba tusifuate sana gift, tufuate leadership. Sasa unapata ya kwamba watu wengi ama kanisa nyingi wanafuata gift ya mtu. Na hiyo gift mtu anaweza hata fanya makosa akiwa na gift na bado unaona anaendelea. So tulikuwa tunaendelea tu kwa sababu gift ya Roho Mtakatifu tunasoma Biblia ya kwamba haina repentance, ya kwamba hakunyang'anyi. Unapata huyo mtu anaendelea tu na anaonekana tu anaendelea vizuri, lakini kuna mambo anafanya ambayo hayako katika laini za Mungu. Kwa hivyo tuliendelea na hiyo mambo. Na sasa mahali nilifika nikafunga kanisa ni mahali ambapo Sasa nilionekana. Nilionekana na nikajulikana, kukawa na mafununu mafununu.
Oh, washirika walikuona.
Hata kama si washirika, kuna watu fulani waliniona na wakajua tunatembea na hiyo kipindi. Hata kule tunaenda, kumbe kuna wengine ambao wanakuja. Na watu wengi wamekuwa wamekamatwa na hiyo mtego. Mtego ya hiyo shida ya kukunywa wakiwa wamejificha. Na wanafanya mambo mengi katika siri. Ninakumbuka wakati moja tulienda sana mpaka tukawa tunaenda Mugithi. And this is hii mambo ninaisema nikiwa nina regret sana na nikiwa ninaomba msamaha kwa sababu mtu akiwa amekosea anafaa pia kuomba msamaha. Kwa hivyo sisemi hii mambo ikiwa ya mtu anaweza jiuliza kwa nini anatuambia. Ninaisema nikiwa na unyenyekevu kwa sababu ili nikuje kutoka na nikuje kuacha, nimegojeka. Nimegojeka sana na nikagojeka high blood pressure. High blood pressure ikaleta shida kwa figo. Na nikawa ninaambiwa na daktari unaweza potea macho. Nikawa naambiwa na daktari unaweza shikwa na stroke. Nikawa naambiwa na daktari unaweza shikwa na heart attack kwa sababu ya condition yako. Sasa nikiwa katika hiyo hali ya kugojeka, ndio sasa niliambiwa na daktari usitumie kitu iko na caffeine. Usitumie vitu ziko na sukari sana. Usikunywe pombe. Usikule nyama. Sasa nikawa nimekatazwa mambo mengi kuyafanya. Ndio sasa nikawa sasa natafuta naweza pona namna gani. Nikitafuta naweza pona namna gani, ndio nimeenda, kuna watu waliniambia labda mama yako hajatoa rorashio. So tukaenda kwa shosho. Shosho ananiambia wewe Macharia, haufai kukua na pressure. Mimi niko na miaka karibu 90 na mimi nakunywa dawa za pressure. Wewe uko na 40. Haufai kukua ama umekosea Mungu. Unajua tulikuwa tumejificha, hata shosho hakuwa anajua. Nikagundua kwa kina shosho hakukuwa na shida. Nikajaribu kutafuta watu wale nimekosea. Baadaye ndio nikajua ni Mungu nimekosea. Na nikaamua kubadilika na kutoka kwa ile kikundi ambayo imekuwa ikilewa. Yes.
Kwa hivyo ulifika mahali ukajiangalia wewe mwenyewe.
Yes.
Ukajirudi. Unajua shida inakuwa wakati ambapo mtu yuko katika shida na huoni hiyo shida ni wewe.
Yes.
Unaona watu wengine ndio shida.
Yes.
Kwa hivyo unasema hii ni shosho, ni kwetu, ni mama, ni rorashio. Kwa hiyo mambo ya rorashio iko mingi, watu wanazungumza huko ati kuna hii shida kwa sababu hukumaliza, kuna hii na kumbe shida sio hiyo, shida iko ndani ya mtu binafsi.
Kweli.
Kwa hivyo kabla ya mtu kusema shida ni fulani, ni muhimu mtu kujichunguza yeye mwenyewe, kuangalia mimi ni nani. Sasa tutarudi tu nyuma pale nyuma kidogo. Wewe, wakati ambapo umekunywa, ulikuwa unakunywa Jumamosi ama Jumapili asubuhi, ama ulikuwa unahubiri alafu ndio unaenda kukunywa, ama unakunywa kwanza ndio uweze kuhubiri?
Hatukuwa tunakunywa tukiminister. Mambo imekuja kuharibika baadaye, hata kwa hiyo kikundi wengi ukapata ya kwamba hawajicontrol kwa sababu ulevi, hata wale wanakunywa pombe wakienda wanasemanga na kunywa mbili, lakini akifika pale anajikuta amekunywa yote, hata ile pesa alikuwa nayo anajipata ametumia, amekunywa mingi na alikuwa ameamua atakunywa mbili. Na kwa hivyo hatukuwa tuko na mpango hiyo ati tutakunywa sana, lakini tulijipata tumeenda extreme. Hata ninakumbuka wakati moja tulianguka na gari. Gari ya mmoja wetu ikaanguka, alikuwa ana overtake na hakuwa anakumbuka ako kwa speed. Kwa hivyo akaenda akagonga pavement. Gari ikafanya somersault, lakini Mungu akatuokoa. Mungu alikuwa anatuokoa kwa njia nyingi sana ambazo alikuwa anatuonyesha anatupenda.
Na kwa hivyo hatukuwa tunakunywa ati wakati tunaenda kuhubiri. Wakati kumeharibika, wakati tumeanza kwenda extreme na tukajipata ya kwamba umesahau ulikuwa unaenda kuhubiri na ulikuwa umeianza. Sasa unapigiwa simu unaambiwa ni wewe umegojewa. Na unapata mtu amekimbia na ameenda amekula chewing gum na amehubiri. Na wale watu wanakosa kujua anaomba. Na lakini mahali mtu anakoseanga sana. Niliona mtu mmoja akiombea mtu, wakati anaomba akasema huyu dada, na kumbe anaombea ndugu. Sasa watu wanaanza kuchanganyikiwa, mbona anasema akiomba huyu dada na ni ndugu. So hatukuwa tunakunywa wakati tunaenda kuhubiri. Lakini Mungu alikuwa anatulinda sana. Na hiyo mambo inafanya watu wengine waone kama ni mzuri. Nakumbuka siku moja niliwekwa karibu na mbuga ya wanyama, kwa sababu watu wote wako na magari, mimi ndio sikuwa na gari. So mimi nilikuwa napewa lift. Niliwekwa barabara ya kuingia Masai Lodge na ilikuwa usiku. Sasa nakuonyesha vile Mungu alikuwa anawalinda mpaka wanaona ni kama iko sawa. Niliwekwa ka Masai Lodge na ng'ambo ile ni mbuga ya wanyama. Sasa siku moja nikasahau kwangu, nikavuka nikapitia kwa mbuga ya wanyama. Nilipitia huko kwa wanyama, nilionekana na askari wa wanyama, wakaniuliza umepita wapi? Na kuna simba na kuna nini? Sasa waliponisukuma, wewe ni nani? Nikaona watanipiga, nikasema mimi ni pastor. Wakaniuliza na umelewa? Sasa wakanipeleka mpaka kwangu, wakaniambia na ni wewe Mungu anakupenda. Kama umepita huku kwa kichaka na hujakuliwa, wewe kweli Mungu anakupenda. So nilikuwa ninaona Mungu bado ananipenda. Na hiyo miujiza Mungu alikuwa ananifanyia, nilikuwa inanivuta kwake pia. Yes. Wakati mwingine karibu nigongwe na gari. Niliwekwa na hizo magari zao, karibu nigongwe na gari. Mtu wa pikipiki akaja, nikaguswa na miguu ya wale alikuwa amebeba. Mtu wa pikipiki kusimama, kushuka, kuona nilikuwa nigongwe na gari na nilikuwa nigongwe na pikipiki. Mtu wa pikipiki akanigonga kofi. Kunigonga kofi, sijui watu walitoka wapi. Wakampiga mtu wa pikipiki. Na mimi nikaona Mungu analeta malaika wananipigania. Na wakati mwingine unapata ya kwamba mtu anaweza fikiri ati hii njia nimepitia ni mzuri, ati kwa sababu anaona Mungu anamlinda. Na wakati mwingine ninafikiri Mungu alikuwa anatulinda kwa sababu ya maombi ya washirika. Kwa sababu anaombea pasta wao. Lakini kumbe pasta wao amepotoka, ameenda kwa njia nyingine. Yes.
Ala. No. Sasa ndoa yenu ilikuwa namna gani wakati huo?
Ndoa yetu ilikuwa gumu sana. Juu hao watu walikuwa wabaya kabisa. Juu angepigiwa simu na wao, alikuwa anakaa mwenda wa simu. Ananiambia, Kai, hao watu wamenipigia simu, wacha niende. Sasa unaona kama mtu kichwa ni kama ako na wasiwasi.
Ako na wasiwasi.
Sasa anatoka anaenda, anakuja, ako mrefi. Sasa unajua, sasa tuliona tukiwa yani watu wameokoka. Sasa nikajiuliza, sasa kwa nini watoto wangu wakimuona ni kuanza kulia? Wanaenda wanamwekelea mikono, wanamuombea, yani tunamuombea. Sasa tulikuwa tunajiuliza ni nini inaendelea. Lakini nikaomba, lakini Mungu ametenda. Yeah.
Kwa maombi yenu Mungu alijibu maombi yenu.
Amejibu maombi.
Na maombi ya watoto.
Yeah.
Kiasi kwamba hukutoroka.
Kuna wakati nilitoroka. Mimi ilifika mahali sasa nikasema wacha niende. Ilifika mahali nikatoroka. Nikaenda na nilienda miezi 2. Juu sasa huyu mtu amekuwa yani mrefu kabisa. Hatuachii kitu kwa nyumba. Mimi ni salonist, nilikuwa nimeajiriwa kasaro ni fulani. Sasa nikienda hapo nikipata kamia, tunakula na watoto. Sasa yeye saa zingine anakuja hata saa 6 ya usiku, saa 8, ako mrefu, akiingia kwa nyumba anaingia na viatu, anakuja tu analala kwa floor mpaka asubuhi. Sasa sisi hata akikuja kwa nyumba hatuwezi lala. Akiingia tu kwa nyumba ni kuuliza iko wapi chakula? Sasa unajua tu mlevi, chakula.
Na sasa saa hiyo hata hajaacha hata shilingi hivi kwa nyumba. Sasa hiyo ulienda ukastruggle ukapata labda kabrodra hivi, ukapata kamia, ndio watoto sasa wamekula. Sasa chakula hata hakuna, imeisha. Hata mimi sijakula juu sasa mia itatosha nini? Hakuna. Sasa yani nilikuwa na wakati mgumu, Bishop, nilikuwa na wakati mgumu, lakini Mungu amenisaidia.
No, Amen. Unajua this is open talk. You talk, you talk, we talk. And this is for information, for rebuke, for correction. Na tuko na Pastor Paul Macharia pamoja na mke wake Agnes wakishuhudia jinsi ambavyo Mungu amemwokoa mtumishi wake kutokana na ushirika ambao ulitumbukiza yeye katika ulevi. Tujue ya kwamba kitu ambacho tunashika hapa ni kwamba kuna wachungaji ambao ni walevi, wameingia katika pombe. Na hiyo group iko tu Ongata Rongai ama ilikuwa kuna mahali kwingineko?
Okay, network ya wale ambao wanakunywa ni kubwa sana.
Kuna network ya wachungaji.
Ukienda ukitoka Rongai ukienda Kiserian utapata kuna wahuko wanakunywa. Ukienda Ngong ni percentage kadogo sana. Ni ka percent kadogo. Nairobi kuna wachache wanakunywa. Thika kuna wenye wachache wanakunywa. Ukienda Embu kuna wachache, Meru kuna wachache wanakunywa. Wacha niseme ya kwamba hii pepo ya ulevi imeaffect sana Mount Kenya. Upande wa Mount Kenya sana sana unajua Wakikuyu inasemekananga kama kuna kitu ambacho inaweza mfanya apotee ni pesa. Lakini si pesa sana inaweza fanya mtu wa backslide. Nimekuja kugundua ya kwamba watumishi wa Kikuyu kama kuna kitu pepo iko karibu sana ni ya pombe. Wakikuyu ndiye wanaongoza katika kapasenti hako kadogo ka wachungaji ambao wanakunywa, Wakikuyu ndio wanaongoza. So kati ya watumishi ambao wanalewa hapakosi atiriri. Kabila hizi zingine si sana, lakini atiriri Mkikuyu wetu sijui ni kwa nini unapata ya kwamba yeye Mkikuyu unapata haingii direct kwa usherati, lakini hii pombe unapata iko karibu sana. Na kwa hivyo tulikuwa wakati mwingine tunajipata tuko na group ya Meru, tuko na group ya Embu, tuko na group ingine ya Thika, na wakati mwingine hata kuna wengine wanaenda nje ya nchi. Unapata kuna mtu anaenda Namibia kuhubiri, anakonektiwa na group ingine ya huko ya watumishi wanaokunywa. Wengine wanaenda Zambia wanajipata wamekonektiwa na grupu ingine. Wengine wanaenda South Africa. South Africa sasa ndio nilikuwa nasikia kubaya sana, sijaenda mimi. So ni network kubwa sana ya watu ambao wanafanya hizo tabia. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu mimi ni kama mwizi ambaye ameshikwa. Na sisemi unajua mwizi akishikwa ananyongwa, anapigwa, anaambiwa sema wale mlikuwa mnaiba na wao. Mimi sisemi mtu. Hakuna mtu ninataja na hakuna mtu nina expose ya kwamba yeye anakunywanga. Kile ninasema mimi, na ningependa sana mke wangu nimemuomba msamaha kwa muda mrefu sana, na hata saa hii ningetaka kumuomba msamaha, unisamehe. Na hata unajua wakati mchungaji ameanguka anaaibisha kanisa, ningependa tena kuomba kanisa msamaha. Watumishi wa Mungu, nilienda kwa njia mbaya na ninaomba munisamehe. Nilifanya jina la Bwana likadharauliwa, jina la kanisa, jina la utumishi nilifanya likadharauliwa. Kwa hivyo sababu ingine ya ninasikia kutoa ushuhuda ni pia kuomba msamaha, kuomba radhi ya kwamba nisamehewe. Ingawaje nimekaa kwa tangu nibadilike, Nilirudi kanisani kwa bishop wangu na akaniambia nitakaa under discipline. Na nikakaa kwa hiyo kipindi cha kukua chini ya discipline ya mwaka moja na nusu. Kwa sababu alikuwa ananiambia tunataka kukuangalia, tuone kana kweli kabisa umeachana na hiyo group, tuone kana kweli kabisa unaweza rudi huko. So hiyo kipindi imeisha. Na ninajua maybe kuna watu walisikia hiyo story wakasikia kwa umbali, nasikianga Pastor Macharia anakunywanga. Hata wewe ulisikia na hiyo story iko kwa mawazo yako. Mimi ningetaka kusema nilibadilika na nikaachana na hiyo group na nikaacha hizo tabia na nimekuwa natembea vizuri na Mungu. Na hiyo kugonjeka kwangu ilisababisha nikatafuta Mungu sana. Na nikawa naomba msamaha hata kwa watumishi, hata wachungaji wa Ongata Rongai Fellowship. Hata wao ninawaomba msamaha, wao wanisamehe. Tuko na fellowship pale Ongata Rongai ya pastors, na ambao pia walisikia na wengine walikuwa wamekasirika sana ya kwamba huyo mtu tunasikia anakunywa na bado anaendelea kuhubiri. Na kwa hivyo hata wachungaji wa Ongata Rongai Pastors Fellowship ninaomba hata wao wanisamehe. Na kwa hivyo ninataka sana kusamehewa. Na ninaomba radhi na ninasema ya kwamba I am very sorry for doing that. Amen.
Asante, nashukuru sana. Unajua ni vizuri kuleta hivyo ili wewe mwenyewe upate huo uhuru wako, na wale ambao walikujua wajue ya kwamba bado Mungu anafanya kazi, na wale mlikuwa nao wajue wanaweza kukombolewa.
Yes. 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 Yeah.
Sio lazima ukae katika ulevi. Mchungaji, sio lazima ukae katika ulevi. Najua kuna wahubiri ambao watakuja na kusema hata Biblia haijasema pombe ni mbaya, kwa hivyo hiyo tunakunywa. Hata tunajua harusi ya Kana ya Galilaya, Yesu alibadilisha maji ikawa divai.
Kweli.
Wanatumia hayo maandiko kuji soothe ama kujipatia amani.
Yes.
Lakini ni muhimu kujua ya kwamba maandiko yako wazi. Maandiko yako wazi ya kwamba pombe ni mbaya.
Yes.
Na tukielewa hivyo, wacha nikusomee maandiko hapa ama niwasomee wale ambao wamebaki pale maandiko. Kwanza kabisa ningependa kusoma katika kitabu cha Ufunuo 1 na mstari wa 5 na 6. Ufunuo 1 na mstari wa 5 na 6, Yohana anazungumza na tunaona ya kwamba and from Jesus Christ, who is the faithful witness, the first begotten of the dead, and the prince of the kings of the earth, and to him that loved us and washed us from our sins in his own blood. Mstari wa 6, and has made us kings and priests. Hapo ninataka ushike. And has made us, ya kwamba Yesu Kristo ametufanya kuwa wafalme na makuhani. He has made us to be kings and priests. Sasa ukishashika hiyo itatusaidia kuelewa kutoka kitabu cha Proverbs, Methali, katika kitabu cha Methali 31, Solomon was the wisest king that lived. Sasa hapa tukisoma tunaona maneno ya mfalme mmoja ambaye anaitwa Lemuel katika Proverbs 31. Nasema hivi the words of King Lemuel, the prophecy that his mother taught him. Nasema hivi ndivyo mama yake alimfundisha. Na unajua wanasemaga asiyefunzwa na mamake atafunzwa na ulimwengu ama na dunia. Sasa huyu alifundishwa na mama yake. Nasema, my son, what my son, and what son of my womb, and what the son of my vows, give not strength unto women, nor ways to that which destroys kings. Si tumesoma pale, we have been made kings. Sasa hapa tunaambiwa kuna kitu ambacho kinaharibu wafalme. There is something that destroys kings. When you receive Jesus, he has made us kings and priests. Sasa ndio anasema kuna kitu inaharibu wafalme.
Ninasema hiyo, you don't give strength unto women, nor the way ambayo ina destroy kings. It is not for kings. Anasema this is not for kings. It is not for kings to drink wine. If you have been made a king, it is not for you to drink wine. Soma vizuri uelewe. Nor princes, for princes strong drink. Strong drink sini alcohol. Ya kwamba wana wa mfalme na wafalme hawakunywi wine, hawakunywi strong drink. Anasema hivi, lest they drink and forget the law. In other words, wanywe wasahau. In other words, ulevi unaletea mtu kusahau. Tunaona unaenda unasahau familia yako, unasahau mama, unasahau watoto, unasahau hata usafi, hata kitanda unasahau, unalala tu popote. Njia unasahau, unapitia kwa wanyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ulevi. Mstari wa 6 unasema hivi, give strong drink to him who is ready to perish. Kwa hivyo wewe kama ni pastor, wewe ni mchungaji na unaenda kukunywa pombe, ujue ya kwamba wewe you are perishing. You are on your way to perishing. And don't give wine to and give wine to those that are of heavy hearts, not of those of heavy hearts. Ya kwamba watu ambao wana uzito wa moyo, kwa sababu hiyo itakuja kuwaumiza. Katika Methali 20, Methali 20 mstari wa kwanza inasema, wine is a mocker. Wine is a mocker. Strong drink is raging, and whosoever is deceived thereby is not wine. Ya kwamba wine inalete urongo, inakudanganya, unaingia katika udanganyifu. Ndio sababu unajikuta mtu wewe umelewa, amelewa, ameenda kuhubiria watu. Hii inaleta aibu kwa jina la Yesu. Hii inaleta aibu kwa jina la kanisa. Unakuja kuharibu kanisa. Na kuna wengi, kuna hao wachungaji. Umesema ni a small percentage. I agree with you, it's a small percentage. But I would like to challenge you as a member of a church. Wewe kama mshirika, I would like to challenge you and find out, is your pastor a drunkard? Pastor wako ni mlevi? Kama anakuja anahubiri ukiwa mlevi, akiwa mlevi, ujue hivi huenda wewe pia ukawa unaelekea huko. Na wewe pastor, kama wewe ni pastor na umeokoka unahubiri na wewe ni mlevi, then you know you are out of order. You are misleading the people of God. Na kulingana na Yesu, it would have been better if you are not born. Ama it would have been better jiwe lifungwe shingoni, tumbukizwe majini, utumbukizwe baharini, upotee, upotee kabisa, kwa sababu ya kumislead watu wa Mungu. Mimi nashukuru ya kwamba umekuja wazi. Nakuja wazi kusema ya kwamba hivi ndivyo nilivyokuwa, lakini sasa mimi nimebadilika. Sasa Yohana aliwaambia wale ambao walikuja kwake kutubu, bear fruit, mzae matunda ambayo inafuatana, inalingana na toba yako, jinsi ambavyo umetubu na wewe unazaa matunda. Sasa ukishazaa matunda, Bwana atakuongezea zaidi. Lakini nataka nishukuru kwamba umekuja na ukasema wazi, na hasa pia kwa kuomba msamaha publicly mbele ya mke wako. Si hata mami na wewe si umemsamehe?
Nimemsamehe.
Na kuambia wale wachungaji ambao wako pale, Bwana unaumiza mke wako, unaumiza watoto. Kama mnakunywa pamoja na mke wako, unaumiza watoto wenu, kwa sababu I am sure you would not want to see your children drunk. You would not want to see your children wakiwa katika hiyo hali. Sasa kama uko katika hiyo hali, usikae tu atuseme sasa sijui nitafanya namna gani. No, inuka kama Pastor Paul, useme hata mimi nahitaji msaada, na utasaidika. Utatoka mahali ambapo upo, utatoka katika hilo jaga, lakini lazima uinuke kama prodigal son, useme mimi nitainuka, nitarudi kwa baba yangu. Na hii inatokana kwa sababu ya rebellion. Ukikumbuka uliniambia ya kwamba uliachana na baba yule alikuwa ni baba yako, ukaachana naye ukaenda kusikiza wengine. Kumbuka wakati Adamu amefanya dhambi, Mungu ameenda katika Garden of Eden, amemuita Adamu, Adamu we uko wapi? Adamu akasema niko hapa ninajificha. Mungu akamuuliza, nani alikuambia ati uko uchi? Unajificha kwa nini? Niko uchi. Nani alikuambia kwamba uko uchi? In other words, Adam, ni lini uliacha kunisikiza mimi ukaanza kusikiza wengine? Unapoanza kufuata watu wengine, unaacha kumfuata Mungu, na Mungu ni Mungu wa mipango, is a God of order. Mungu ndiye ameleta ubaba, na hii ni kitu ambacho kinaleta shida sana, kwa sababu hapo ndipo unasikia mtu anasema mimi sitaki kukaliwa, mimi sitaki kusumbuliwa, nataka ni register ministry yangu niwe huru. Kitu ambacho nakataa ni ubaba, na tuna wachungaji wengi sana ambao wanaaibisha jina la Yesu kwa sababu wamekataa ubaba. Na kuhimiza, tafadhali go back and seek for fatherhood. There is no son without a father. There is no daughter without a father. There is only one legal entrance into the earth. You have got to be born by your mother. And your mother alone cannot bear you, cannot bring you forth, because your mother did not have the seed. The seed is with the father. It is the seed of the father planted into the mother that brought you forth. Kwa hivyo huwezi kukaa pale useme ya kwamba wewe uko huru, huna baba, hutaki ubaba, hutaki kuongozwa. You have got to repent, turn around, go back to your father. Nenda kwa baba. Kama una baba, tafuta baba. Nenda kwa mchungaji ambaye unaheshimu, umwambie hii ndio shida yangu, hili ndio tatizo langu, na kwa hivyo mimi nahitaji msaada. Ningependa niseme nashukuru sana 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 kwa kuja Paul. Sasa bado hujaanza kuhubiri, umeanza
Nimeanza kuhubiri kwa sababu Mungu
umefunguliwa sasa.
nilikaa chini for 1.5 years. Nimekaa chini for 1.5 years na sasa nikakaa hivi, lakini ikafika mahali mchungaji akaona na huyu mtu ni Mungu amemrestore. Unajua ile wakati mtu ametoka kwa njia za Mungu, hata glory ya Mungu hakuna, hana glory ya Mungu, hata hana favor. Wakati mtu ametoka kwa njia za Mungu, hata favor hakuna mtu anampenda. So niliporudi pale, hasikuwa na favor, favor haikukuwa, na ilifika mahali mimi ninakuja ninashiriki, tunamaliza ibada na mke wangu, tunaenda nyumbani na watoto, hivyo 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 hivyo, mwaka ukaisha, tukaenda tukaenda, na ikafika mahali nikapendeka, nikawa niko na utukufu wa Bwana. Nilipoachana kabisa na nikasikia nimetoka kwa hiyo mambo, nilitoa wimbo wa Kiswahili ambao unasema nilichakaa nikitoka kwa shetani. Hiyo wimbo ni ile ya Kikuyu nilibadilisha kwa na Kiswahili. Ile ya Kikuyu ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a.
Oh, kwa hivyo una wimbo ulitoa.
Nilitoa wimbo kama nini? Kama landmark ya kuweka mpaka ya kwamba nishatoka huko na huko sirudi. Nilitoa wimbo ya ambayo inasema nilichakaa nikitoka kwa shetani. Kutoka hapo nimeendelea, nimeandika kitabu. Kitabu ambayo inasema how long will you be drunk? How long will you be drunk? Na nimetoa hiyo mambo katika kitabu cha 1 Samuel chapter 1 verse 14. Wakati Hana aliulizwa na kuhani, akaulizwa utalewa mpaka lini?
Yeah.
Kwa sababu kuhani alikuwa anafikiri ni mlevi. Labda kuhani alikuwa amezoea kuona watu wakilia hivyo wakiwa amelewa. Yes.
Sawa sawa sawa. At least you have heard kuna wimbo pastor ametoa, kuna kitabu ambacho ameandika, so unaweza kupata contact yake na pamoja na mama na Agnes. Asante sana kwa kuja na kwa kusimama na mume wako hata wakati ambapo umekuwa ni mgumu, umesimama pamoja naye na kufundisha watoto jinsi ya kumheshimu na kumwombea mpaka akarudi. Mchungaji, asante sana kwa kuja katika hiki kipindi, tunashukuru sana. Mungu awabariki sana na mhubiri Injili na mueleze watu hatari Ambazo ziko mbele yao, mtu akiacha ubaba, ili wale ambao wametoroka ubaba warudi kwa ubaba. Yes, this is open talk. You talk, I talk. We hear one another. I hope you have gotten something. We need to pray for pastors. We need to pray for servants of God. We need to pray for those who are going through difficult times. We need to pray that their lives will be turned around. And you who is a drunkard, you are a pastor, you are a drinking, you need help. You have got to cry out. You have got to look for a father and say, I need help. You will get help. For now, thank you so very much. This is Bishop Mark Kariuki, your pastor and your friend for a long time, presenting to you Open Talk through the One Accord Television. We'll see you again this coming Wednesday night. God bless you. We love you and we value you. Amen.